Mgeukie jirani yako mwambie pole. Hamjala, mbona kama mmechoka? Mgeukie jirani yako mwambie pole. At least. Bana, nimevalishwa kutoka Boss Kalewa. Na hapa alikuwa amelewa. Sipati picha siku akiwa hajalewa. Kama sijavalishwa gauni. Kiukweli watu wengi tunashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu hatuijui kesho yetu. Hivi unajua, laiti tungekuwa tunajua kwamba leo ni Jumatano, Ijumaa na kufa, tungekuwa tunafanya mambo ya ajabu. Tungekuwa tuna vurugu. Mtu unaenda zako kituo cha polisi unafanya vurugu, afana anasema we tutakuweka ndani, nasikia hii muone huyu naye. Afana nakumbuka, afana mbona kijana anazaa upiga pingo za utanifungulia Ijumaa, funga. Si una uhakika utakufa? Na mimi wewe nikwambie, tungekuwa tunaijua tarehe yetu vizuri kabisa kwamba leo Jumatano, Ijumaa nakufa, tungekuwa tunafanya vitu vingine kwa makusudi. Unaenda zako kwenye vikoba unakopa bila sababu. Kwenye vikoba pale umekaa, kuna mtu anataka kukopa pale, anaambiwa hauna mdhamini, inabidi ulete mdhamini. Na mdhamini, si una uhakika Ijumaa unakufa, kwa hiyo mpaka waje wamdai wewe, msalaba wako umeshapauka. Watu wako na makusudi, unaenda kwenye harambee pale, watu tuna ujenzi wa kanisa, tuna ujenzi wa shule, jamani tumepungukiwa takriban milioni 20. Naleta mimi Ijumaa mosi mfuate. Yaani siku mnajipanga kwenda kufuata ile ahadi, mnakutana na lambi lambi, jamani mwenzetu alitutoka. Mpaka nyewe wenyewe mnachanganyikiwa, tumekuja kufuata ahadi au tumekuja kutimiza ahadi? Na unajua kiujumla hapa duniani mimi ninachoamini, hakuna ambaye hapendi sifa. Binadamu wote tunapenda sifa. Sema kuna watu wanajifanya kwamba mimi sifa za nini? Unajua watu hivyo, ushakupewa ushauri na mtu ambaye anajifanya hapendi sifa. Kwanza anapokuwa anakushauri, anapoanza ule ushauri, mwanzo anakupa ushauri, hapa katikati anajinyima sifa, halafu mwisho anajisifia. Unasikia mdogo wangu? Kwenye maisha ili ufanikiwe ni lazima upambane. Pambana unavyoweza. Unaniona mimi? Sijisifia na gari hizo. Sasa hizo ujisifii ndo nini hapo? Hizi gari zimefuata nini? Si ujisifii, usingezisema. Na of course unajua kuna kujisifia, alafu kuna watu wanajua kusifia. Watu wanasemaga Wahaya wanajua kusifia. Hapana, ili mimi siamini, hujakutana tu na dalali. Oya, mimi nilipelekwa kwenye chumba cha dalali. Yaani dalali alinipeleka kwenye chumba cha dalali. Nikapangishwa kwa dalali. Sijui mnanielewa? Kolabo nililokutana nalo hapo la maneno. Alafu chumba chenyewe nilienda kupangishwa usiku. Si unajua mishe mishe town ile. Nimefika kile chumba nikapewa sebule chumba. Alafu nilipofikishwa kilikuwa pale chumba kilikuwa kuna pazia. Kila nikitaka kuisogea ile pazia, ile mwenye chumba ananiwahi, usijali kijana. Ananisogeza hivi. Mimi si nikaamini wamenipiga kolabo la maana. Nikalipia kesho nikasema nahamia. Nilipokuja kuhamia, kufunua ile pazia hivi nachungulia chumba cha jirani. Alafu kumbe kule kile chumba kwa amepanga tena mwanamke. Tulikuwa tuna zoezi la alarm. Akitoka kuoga nasikia jirani ndo navaa hivyo.